Anamkiss.
Anapenda
Ni mtoto wake. Ni mtoto wake. Hiyo kimeonyesha kama anamkiss hivyo ni mtoto wake. Acha tuone tu venye itakuwa amemrudisha chini tena. Mshike, shika yeye. Kuja. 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 Mshike umrudisha hapa.
Nitaendelea kulea Sheila juu huyo ni mtoto wangu. Si aliniachia?
Eh.
Napenda Sheila. Mbona ndio nichukue Sheila?
Mm.
Mimi sina uwezo wa kupata mtoto. Mbona ufanye hivi? Kama wewe ni mama uko na akili. Mbona ukuje uchukue mtoto upeane kwa bibi mwingine?
Haya, huna uwezo wa kupata mtoto?
Mimi ni tasa, acha nitumie hiyo jina.
Hello guys, welcome back to Kitosmart KETV. And of course, mi siku zote wanasema tu thank you so much for your support since day one mpaka mahali tumefika, and we always do our best to make sure mnapata what maybe you want in one way or the other. Na ukituona hapa, I hope everyone has been watching what has been happening and kila mtu akona thoughts zake different. Na sisi watu tunasema if you feel something, if you feel you have something that you want to share with us, huwa tunasema comment section iko pale, drop your comment pale kulingana na venye wewe unaona, labda uko na mawaidha, na wanasemanga mawaidha haichaguangi gender, haichaguangi umri. Unaweza kuwa kijana mdogo lakini una advice mtu mwenye ako na 70 years. So drop your comment pale kulingana na venye unaona mambo, kwa sababu sisi the more tunafanya vitu ndio mambo yanazidi kuwaka. Sasa tuko hapa na ameona kitu ime happen between Dickson na bibi yake, na Dickson aliweza kuenda shughuli zake na akasema Kito ajue venye atabaki na mama Joseph. So tuko hapa kidogo, nataka kwa sababu the story, the root of the story Becky ndiye ako nayo because yeye ndiye alikuwa from the scratch, ni yeye alikuwa pale na mpaka mahali bibi ya Dickson aliaga dunia, Becky was there. So nilikuwa na suggest kwa sababu nisi chip in kwa vitu sana, maybe naweza kuwa sielewi, nikaona wacha kidogo Becky aweze kupatia na bibi ya Dickson a small history kidogo of what happened mpaka mahali imefika hapa, because bibi ya Dickson anaweza kuwa hajui, but mimi nasema make sure una subscribe na tunashukuru sana kwa support yenu. But kama uko na comment yote yenye unafikiri unataka kutu advice iko pale. Nakumbuka pia ku advertise biashara yetu na sisi, namba iko pale chini 0714 15 2208 na mambo itakuwa vizuri. So Becky, Becky, wewe unalala?
Nakusikiza.
Unakaa tu nikiwa umekula mio umechoka.
Hapana, nikushangaa.
Mama Joseph.
Yes.
Usijali, kila kitu itakuwa sawa, tutapambana mpaka kila kitu itakuwa sawa, usikuwe na stress sana. Na hivyo ndio bibi bwana wako anakuanga.
Mimi hata nimestuka sana.
Juu unajua nasemanga-
Juu sijaiona mambo kama hiyo. Eh.
Na hiyo ukali ukali akwangi nayo ama unakwanga umemkalia?
Ah ah. Hakuagi nayo. Unajua sasa vile labda nimejua maneno. Ndio ameanzia kuwa na ukali ukali. Lakini sijaiona akiwa mkali.
Juu sisi huku anatupelekanga mpaka juzi amefungua mkono, juzi amepiga kito, by the way amepiga kito na akabidi tuingililie, na mambo ilikuwa mbaya sana, mambo iliharibika, so tukafikia labda hivyo ndo anakuanga hata mkiwa naye, lakini kama umetuambia labda mkiwa naye anakuga sawa,
Si labda mnampea samaki sana huko.
Mambo hayo mtu wako hata ni ngumu. So mimi Mama Joseph ama bibi ya Dickson, nataka kidogo Becky, msikuwe mnalaumiana bure, na huenda mkiongea na Becky mtasikizana, mjue shida iko wapi. Mnaweza kuwa mnalaumiana na kumbe shida ni Dickson. So mi naomba kwanza Becky, nakuomba kwanza nikupatie hii mic, kipaza sauti, Waswahili wanasemanga kipaza sauti, na uache kuboeka, uache kuboeka. Na nataka kidogo uelezee bibi ya Dickson what happened. Maybe anaweza kuona in a bad image or in a bad angle, na kumbe wewe sio mbaya, but muongee wenyewe muone mambo itakuwa namna gani. But pia niko hapa kusikiza kitu yenye labda sikuwa najua, pia nitaijulia hapa. So mnaweza ongea naye muelezeane kidogo, sijui kama ni excuse ama
Hebu simama hapo.
Nisimame hapa.
Sasa Hewe, mimi sahii sitaki vurugu, sahii nataka tu kutulia kwanza.
Kinaweza nuka.
Iko hivi, bibi ya Dickson, hakuna uhusiano wote kwanza mimi na Dickson. Hiyo ni kitu ya kwanza. Uhusiano wote kimapenzi hakuna, mimi nakuashua hivyo. Yes, kuna venye uliona kwa mtandao ananitaka nini nini, but mimi sikuwa nimefanya uamuzi. Sawa, don't get me wrong. Uko sawa? Mbona unijibu? Unaona unafanya hadi ananiangalia mpaka mimi naogopa.
Nakusikiliza tu.
Nakusikiliza tu. Nakusikiliza tu.
Unafanya naogopa. Sasa fanya mimi ninaweza kuambia mimi venye tulijuana na Dickson nilikuwa msichana mdogo sana. Na alikuwa ameniandika kazi kwake. Yeye, bibi yake na mimi. Alikuwa na bibi. Alikuwa anaitwa Zelifa. Huyo bibi alikuwa na shida ya kupata ectopic pregnancies. Sasa ilifika mahali akaaga, akaacha huyo msichana, akapata mtoto msichana na 3 months. Huyo mama ndiye alikufanga. So huyu baba Sheila akaniambia juu hiyo ime happen, wacha afanye nini? Nimwangalilie mtoto juu haizi andika mtu mwingine kutoka nje, niendelee kumlelea Sheila. Unaona? Yeye akachukua virago akaniambia ameenda ng'ambo. Na hapo kutoka hapo alituangalia vizuri. Alikuwa anatuma pesa nini nini mpaka miaka mbili kaisha. Sasa kuanzia hapo miaka 2 mimi sikuwahi muona tena. Hivyo ndio alienda missing. Sasa ndio juzi ndio amejitokeza hapa akisema anataka msichana wake. So umeget story. Hakuna pahali popote mimi tuko na uhusiano na yeye. Najua unaweza kuwa una feel vibaya, najua watu wanakupea moshene huko, wanakuweka tuseme matohoho, but mimi nakwambia ukweli. Hata mimi ndio hapa mimi ndio hata mimi ndio victim sana zaidi. Juu nililea mtoto mwenye si wangu. Alafu mtu mwenyewe akanigeuka. Umeona kiburi yenye amekuja hapa nayo hapa. Unaona?
He, na nikuulize. Nikuulize. Na sikuulizi kwa ubaya. Ulikuwa unalala wapi na yeye alikuwa analala wapi? Kwa hiyo nyumba ni moja. Umesikiliza? Nyumba ni moja na hakuna bibi. Mtoto ni mdogo na huyu alikuwa analala kwa hiyo nyumba. Alikuwa analala wapi na wewe ulikuwa unalala wapi?
Umesikiza vile nimekuambia, aliniwacha kwa nyumba akaenda. Alikuwa anatuma pesa.
Sasa nikuulize, tangu bibi yake akufe hajailala kwa hiyo nyumba?
Hakuwahi lala.
Aje? Hata unanicheza akili.
Umesikia vile nimekuambia? Sikuchezei akili.
Unanicheza akili, unanichezea akili.
Hata
Wewe hebu sikia, alimwacha na nini? Bibi yake alikufa, akamwambia utaendelea tu kulea huyu mtoto. Hajailala kwa hiyo nyumba tangu bibi yake akufe.
Hakuwahi lala.
Hajawahi.
Hakuwahi.
Unafaa uniambie ukweli.
Nakwambia ukweli. Na hata by the way, by then hata mko mnakujuana. Hata huko kwa picture. Sijui kwa nini unaanza hiyo story hivyo. Usifikirie hivyo.
Sikuwa kwa picture aje?
Haukuwa, hakuwa amekuja, si mlijuana 2010. Na hiyo ilikuwa 206, 2008 huko.
Kwa hivyo alikuwa kwa hivyo ni wako tuseme kwa Si wako aje?
Mimi si wangu. Na Simtaki.
Humtaki aje?
Simtaki.
Na bado tu unalea mtoto wake.
Nitaendelea kulea Sheila juu huyo ni mtoto wangu. Si aliniachia? Napenda Sheila.
Kwa hivyo utaendelea kulea Sheila.
Na nitaendelea na nimemlea mpaka penye nimefikia.
Ah, hebu Kiptoo akuja anini atuelezee. Ah ah, hiyo haiwezekani.
Wewe mama, Wewe unaona ni kama huyu pia ni bibi yake. Wenye wewe unaona.
Mi naona kabisa.
Nini inafanya uone huyu
Mi naona kabisa kabisa kabisa.
Nini inafanya uone pia huyu ni bibi yake? Nataka uniambie.
Si bibi yake aje?
Hmm?
Eh? Anawezaje? Alee huyu mtoto hiyo miaka yote? Kiaje wewe, hata kama ni wewe, hebu fikiria hiyo maneno. Surely, surely. Na hiyo haiwezekani. Na haiwezekani.
Wewe huwezi lea. Wewe huwezi lea.
Haiwezekani.
Wewe huwezi lea.
Eh?
Wewe huwezi lea.
Mimi nilee mtoto wa wenyewe.
Mbona unatupa simu ufanye nini?
Mimi nilee Mimi nilee mtoto wa wenyewe surely.
Hebu shika hii.
Eh?
Unataka kunionyesha nini?
Ah, hapana.
Unataka kudu?
Hapana.
Unajua ni nimekuja hapa na heshima.
Eh.
Kwa hivyo ukinionyesha pia unajua, hata mimi najua.
Na basi uniambie-
Nimejaribu kukwambia sina uhusiano na huyo mwanaume.
Na basi uniambie ukweli.
Unataka nikwambie ukweli gani?
Uniambie kama mko kitu mimi hiyo kitu nilijua.
Wewe kama ni wewe ni bwana yako ni bwana yako, mimi sina uhusiano na wewe.
Na unalea mtoto wake kiaje?
Mimi nitalea, nimekwambia nilipenda Sheila.
Na aya, vile Na vile alirudi unaniambia alirudi juzi, si ndio?
Alimwacha. Amerudi juzi.
Vile alirudi juzi analala wapi?
Mimi sijui, si ako na kwake. Mimi niko na kwangu.
Atuambie wewe, amesema alirudi juzi. Analala wapi?
Tujibu analala wapi?
Mimi sijui, nimekwambia ako na kwake.
Analala wapi? Wewe unasema alirudi.
Hayuko kwangu, hayuko kwangu.
Analala wapi? Kwa hiyo nyumba tu mnalala sisi hivyo tu mko tu.
Sikiza, hayuko kwangu. Unataka tuende tu confirm?
Ako wapi? Ako wapi?
Mimi sijui, ungemuuliza.
Na ulimwonea wapi ndio ujue alirudi?
Si alikuwa hapa. Mtandaoni. The same as you. The same as you.
Oh, ulimwonea mtandaoni?
Yes, mtandaoni.
Wacha nikuambie. Hii kitamulamba nyinyi wote wawili.
Sasa mimi nakujia wapi?
Unaona vile unalea wale watoto? Hata ule mdogo niko na yeye si baby.
Unamwachia tena.
Ah, namwachia tena alee. Isitoshe hao wengine wawili naendea leo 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 hii. Niletee huyu.
He,
Na nimejipea shifu.
mko sawa.
Eh. Hao wote ulee. Hao wote nimesema ulee. Ule mdogo alee.
Kuja.
Hao wengine wawili naendea saa hii saa hii saa hii alee.
Unataka kuendea watoto wawili umpatie Becky?
Eh.
Ale.
Eh.
Sema mdogo anaacha
Huyu mdogo naacha kwanza.
Sasa unaniachia kama nani?
Unamwachia
Atena kwani ule huyo mwingine si analeanga?
Ai.
Atalea wote.
Umejuaje kama mtoto wako atakuwa safe, mama?
Mimi sitaki kujua kama huyo mwingine amemlelea akakuwa safe, hata hao atalea wakuwe
Dickson afungue children's home. Mimi hii si kazi mnanifanyisha.
Aje aje na huyo mwingine huyo mwingine Nikuulize, huyo mwingine alifungulia children's home.
Upeleke watoto children's home. Si kwangu.
Mama, nikuulize.
Hey, Niulize.
Nikuulize swali. Huyu namwachia watoto wa nini?
Ati nimwache watoto wa nini?
Si ufunge mzee wako.
Si alilea ule mwingine.
Si ufunge mzee wako.
Nifunge aje?
Ufunge na nyororo.
Hapana, sina nyororo ya kufuga wanaume.
Na hata mimi sioni haja ya kusumbuana na huyu. Mzee wako hajachiti na huyu. Hata kidogo.
Umejuaje wewe? Hata wewe umejuaje?
Waliwaacha kwa nyumba moja.
Eh, kwa nyumba moja hata wewe
Aliwaacha kwa nyumba
Hebu muulize.
siwezi waamini.
Uliza Kitoo hapa. Jota mimi nimekasirika.
Kwani hiyo nyumba?
Hebu muulize.
Kwani hiyo nyumba iko na ghorofa ngapi? Hii inabidi msichana akae juu na Ah, kuna kitu.
Sasa wewe unaona kuna kitu iliendelea.
Wewe wacha kuchomea hapa.
Ah, ah.
Kitu moja.
Nyumba moja.
Tumesema Kitoo aitwe.
Eh.
Nimekuambia Huyo mwanaume si ako na nyumba yake single.
Kito nyumba moja. Aje.
Alafu mimi naishi two bedroom.
Kutoka mpatie mtoto ajai lala huko.
Aish. Wacha kuniekelea vitu zenye ujui.
Hajawahi lala. Lini, kitambo ama juzi?
Te kitabu ama juzi. Kwa nini wewe unayo unataka kumtetea?
Simtetei, nauliza swali.
Unamtetea?
Nauliza tu swali. Wewe unasema tangu ampee mtoto.
Eh.
Huyu mtoto kitambo ama mtoto wa juzi? Kwa sababu kama mtoto wa juzi mimi nilikuwa hapa. Lakini ni mtoto mgani unajaribu kumaanisha? Huyo mwenye umesema tangu ampee mtoto.
Huyo mtoto aliacha mama yake aliaga. Si huyu amemlea? Kwa nini asilee hao wengine?
Sasa hivi unataka kulelea watoto.
Si wote ni wa bwana mmoja?
Unajua alimlea kwa sababu mama yake
Wako na baba mmoja. Kwa nini asimlee?
Sasa akilea wewe unabaki na Mr. Dickson ama unaenda?
Mimi hata nitabaki hivyo tu. Namuendea nimwachie huyu kwanza.
Majukumu imekushinda.
Si ati majukumu imenishida.
Sababu usiekelee Mimi sitaki uwekelee.
Mama pia usikuwe tu unatafuta njia ya kukosa kulea watoto
Wacha nikwambie, nimejikasa sana nyumbani.
Isikuwe majukumu imekushinda.
Wewe pia
Hapana, hapana, hakuna majukumu ati imenishida.
Unatafuta kuacha mtoto. Hakuna venye utasema hakuna mama anaweza acha watoto wake kwa upendo. Either huyu alimwacha kwa sababu aliaga. Sasa wewe usitoki tu unasema ati unapatia Becky kwa sababu umesikia ako na Sheila.
Sasa
Wewe kama majukumu imekushinda useme majukumu imekushinda, tukusaidie utalea watoto.
Sasa Kama hata hebu nimwambie kitu.
Na huyu bwana yako.
Kama hata mnasema mkikuwa achagi, leo nitawaacha.
Watoto.
Si mnasemaga wakikuwa waachagi watoto, naacha.
Sababu ni gani? Sababu ni gani?
Ah, ah, ale vile alilea ule mwingine, hata wengine.
Wewe uoni Dickson, wewe uoni bwana yako Dickson ndiye ako na makosa. Wewe unaona tu Becky ndiye ako na makosa. Uoni bwana yako ako na makosa.
Mbona unanishuku?
Ati mbona nakushuku?
Mbona unanishuku?
Bwana yako, ona,
Mimi nimesikiliza hiyo story yao nikaona
Mama Joseph, Mama Joseph. Bwana yako ndiye ako na makosa. Wewe mbona venye umekuja ukajua hapo kweli alikuwa na bibi? Mbona hujamuuliza mbona hakuambia alikuwa na bibi? Mbona yeye mwenyewe hakuambia alikuwa na mtoto? Hiyo ndio maswali nafaa uulize bwana yako. Wacha kuwekelea Becky makosa yenye ajui. Yeye tu aliachiwa mtoto na mama yake kwa sababu mama yake alikufa, akasema kwa sababu wewe ndio uko karibu na kuomba tu utanilelea huyu mtoto. Na hiyo ndio kitu Becky alikuwa akifanya kutimiza ahadi yenye aliongea na mama Sheila. Bwana yako ndio ungemuuliza mbona anafanya hivi, mbona alikuficha aliyekuwa na bibi na akakufa? Mbona alikuficha ako na mtoto? Usiekelee Becky kila makosa.
Sasa mimi sitaki kujua Becky sijui nani. Tati huyu mtoto nilikuja naye naacha niende hao wengine wawili nao nimletee alee. Na imeenda hivyo.
Au usiende mahali.
Wewe enda uwalete.
Ah, ah.
Enda wale.
Nitawaleta wote.
Nitawachukulia hatua wewe na bwana yako.
Vile alilea ule atalea huyu, ataleta hao hao.
Hiyo ni kunizoea sasa. Hiyo ni kunizoea.
Utafanya hivyo truck, unajua ukianza mchezo truck hapo ndio unapatanga watu wameenda children's home, wameitwa mayatima.
Wacha wapelekwe.
Wewe nikikuangalia uko na uwezo wa kulea watoto wako.
Eh.
Utuambie tu kama kuna shida yenye unaona huwezi lea watoto wako.
Hakuna shida ingine.
Umesema kuna watoto wangapi?
Niko na watoto watatu.
Watatu.
Kitu gani nakuuma sana sana?
Ile kitu kimeniuma hata huyu akinielezea hiyo maneno. Sikia hata ni nyumba moja, imagine.
Hatuishi pamoja.
Kumbuka hii kitu ili happen ni 17 years ago. Si sahi.
Hiyo 17 kutoka hapa. Surely, surely.
Wewe, Sikiza wewe wakiwa bwana yako akiwa na huyu, kumbuka wewe hata huku umejuka huku umeanza kutongozwa. Huku umeanza kutongozwa hata wachana hata kupewa watoto. Hata kutongozwa huku umeanza kutongozwa wakiwa na hawa, wakiwa na huyu. Kwa sababu sasa hii kitu inakuuma si kitu ya sasa, ni kitu ya 17 years ago. Wewe hata ndilifaa wewe umekuja hapa katikati, umejoin hii msafara hapa katikati after mama ya Sheila amekufa.
Wakati Sheila ako na huyu, wewe ndio ulikuja kutongozwa hapa katikati, wakati hata Sheila anajua dunia. So bwana yako ndiye ako na makosa, alikuficha. Kitu ya kwanza alikuwa na bibi na akakufa, na kitu ya pili ako na mtoto na hakukuambia. Wacha kuwekelea huyu makosa.
Haya, huyu amesema ataendelea juu huyu amesema ataendelea kulea ule mtoto.
Kwa sababu anampenda na mama huyo mtoto alimwambia naomba.
Hata hawa Hata hawa watawapenda.
Wewe ni agreement umeweka wapi?
Ukiwa hai, uko hai. Wacha nikwambie kitu moja.
Eh, hivyo. Eh.
Unaona ndio nichukue Sheila. Mimi sina uwezo wa kupata mtoto. Mbona ufanye hivi? Kama wewe ni mama uko na akili. Mbona ukuje uchukue mtoto upeane kwa bibi mwingine?
Haya, huna uwezo wa kupata mtoto.
Mimi ni tasa, wacha nitumie hiyo jina.
Eh.
Ndio maana nilichukua Sheila.
Ah, Ah.
Unataka nikuelezee? Nataka nikuelezee. Alafu kuja uniti, yani you have uko na, mbona usishukuru Mungu wewe?
Jose wamepata mama sasa.
Mbona usishukuru Mungu?
Si unasikia?
Alafu unaona kama ni mzaha, ona huyu mwanamke anaona kama ni mzaha.
Joshua wamepata mama. Eh.
Wacha nikwambie hivi.
Wacha nikwambie mama.
Ambia Mungu asanti.
Wacha nikwambie mama, unaona venye huyu anasema, anasema kwa uchungu. Watu wengi wanatafuta mtoto wa kupewa. Apewe tu kuambia.
Wewe ndio unaona
Nilelee huyu, chukua tu mtoto kwa sababu ya kitu ya kwanza.
Sina kwa kupeleka mtoto.
Lakini wewe Mungu amekusaidia.
Nimesema sina kwa kupeleka mtoto.
Aki singekuwa tu ni mimi jamani. Mungu nilikosea wapi?
Sina kwa kupeleka mtoto.
Si ningekuwa wewe.
Sina kwa kupeleka mtoto.
Ungenipea tu ningekuwa tu kama wewe aki.
Eh.
Unajua natamani nibebe mtoto miezi 9 kwa tumbo yangu wewe.
Mimi sina kwa kupeleka mtoto, ndivyo nasema na nasema sina kwa kupeleka mtoto.
Sasa ndio nakwambia hivi, ndio nakwambia wako sitaki.
Nakwambia huyu mtoto nakuachia na wale wengine naendea na kuachia.
Na wako sitaki.
Ah ah, wewe utakuachia kilazima.
Siwataki. Baba yao si yako hai.
Baba ya nani? Wewe ndio unajua sasa saa hii. Wewe nakuachia watoto. nikuachie huyu na niendee hao wawili.
Sasa blame ni mimi. Blame ni mimi.
Eh.
Si uambie Mungu asanti wewe mama.
Wewe ndio maneno yote. Nimwambie aje?
Si uambie Mungu asanti umepewa watatu.
Nimwambie aje?
Mimi hata mmoja sina.
Hao watoto unalea. Hao watoto unalea.
Ona huyu.
Hao unalea.
Under what condition?
Ati unalea.
Under what condition?
Hebu niangalie vizuri. Hao watoto unalea. Hao watoto kulea utalea.
Kito naletea watoto. Aki angai leta.
Eh.
Aki kumbafu zangu.
Utalea, utalea.
Leta. Walete niwaoneshe na huo bwana yako.
Eh.
Mnanibeba aje kimalamala nyinyi?
Huyu mama Joseph ni wale wenye nasemanga, for example, Mungu alikosea kuwapatia
Badala uambie Mungu asante.
Hapana, hao watoto wacha niendee huyu nimletee na hao wengine ni nimeenda.
Walete na munichangishie pesa niwalee.
Enda tu uchukue mtoto wako na usijaribu kuleta mtoto hapa.
Naenda.
Chukua mtoto wako na uende kama unaenda.
Na naletea huyu.
Kuchungia mtoto na kuchungia mimi mtoto unaanza kuongea vibaya.
Huyu ni mama wa aina gani huyu?
Enda na urudi Kakamega wewe.
Wewe ni mama wa aina gani wewe?
Enda na uende Kakamega.
Mungu anakubariki anakupatia watoto watatu, wengine wanatafuta hapa, unakuja hapa kuongea mafi.
Namshika, namshika. Mama ako aje?
Huyu mama shida yake ni nini?
Enda chukua mtoto wako na uende.
Huyu mama shida yake ni nini?
Unaachia nani kitambaa yako, chukua na uende.
Chukua ile kitambaa uende.
Ujaribu kurudi hapa.
Enda Afya Center, magari za kwenda Kakamega ziko ready.
Enda Afya Center Nairobi town.
Eh, bwana yako nikafukuzwi. Eh,
Ana upande climax.
Zinaendanga Webuye.
Yaani mama angetumia climax.
Hata si hivyo Kito. Yani hata ile, yani ana ile motherly love. Yaani mtoto wake tu amepata tu mtu
Sasa amekwambia eti hataki hawa watoto.
Ati ananiletea nile.
Hataki watoto. Huyu mama ako
Ako na uchungu na mimi nimemfanyia.
Ama ako na upungufu wa akili. Anaweza kuwa ako na upungufu wa akili.
Hawezi leta.
Na plus Liam.
Atatutoa wapi?
Na Shiro bado hatujapata mama yake. Aish.
Hawezi leta.
Lakini unaona Mungu anabariki, lakini sina hiyo njia Kito.
Hawezi leta.
Aish.
Becky, pole. Pole.
Na mimi saa zingine sasa Kito ona huko hata ungeniambia hata nini nakuja kufanya. Ama wewe ndio ulinipigia.
Ni ile najua hawezi leta. Na pia tulikuwa tunajua itafika in that extent.
Kelele tu hapo naye na mimi najua amekimbia.
Wanasemanga kelele za chura zake
Mimi najua amekimbia hivyo, atapigia tu mzee simu wapatane huko na waende hivyo.
Mambo ya watu wawili Becky sasa ingililia.
Hata maybe pia anasema alikuwa na mzee mara ya mwisho ilikuwa anasema mwezi wa 7. Hata maybe ni nini ndo inamsumbua kutu.
Ati mwezi wa 7.
Eh, amekutu.
Aki na Dickson shida yake ni nini?
Nasikia mwanamke akiwa kwa hiyo hali anakuanga na hasira zenye hazi make sense, anapiga piga tu. Ni ukweli?
Anakosa conjugal rights.
Ati mkikosa hiyo nini mnapiganga kelele zenye haziko.
Mkikosa conjugal rights. Inaitwanga conjugal rights.
Conjugal.
Ni nyinyi ama ni sisi wanawake? Si ni nyinyi wanaume?
Nyinyi ndo mnapiganga kelele hazi make sense.
Mnaweza rape hata mtu.
Kama huyu venye anapiga kelele hivi.
Nani umepoint mimi?
Si wewe.
Oh, eh. Kitoba na hii mambo yako achana.
Becky, we cool down. Becky, cool down. Ameleta shida lakini.
Eh, lakini surely.
So what can we do, Becky?
What can we do? Who and who?
Si yeye, sisi tukiwa hapa. What can we What can we do?
Who and who? Ai, hii nayo sikubali.
Sisi tunajua mtoto aende shule asome na hivyo ndo kutakuwa. Kuna swali lolote?
Mimi sina swali. Sina swali. Sina swali.
Kuna swali?
Sidhani kama niko na ama uko naye.
Mimi sioni kama niko na kitu ama na swali lolote. Ama niko na kitu chochote cha kuongea.
Mafans, hebu mtuambie hapo nani wa makosa? Kwa sababu anaekea huyu mama anataka kuwekelea Becky. Becky ako na makosa gani? Ama kitu unaona makosa ya Becky?
Mimi sioni makosa ya Becky.
Sasa imagine baada alaumu bwana yake. Juu aliniona hapo. Mbona sisi wanawake tuko hivyo?
Ndio mimi nashinda.
Mbona tunakuwa na chuki kati yetu hivyo?
Apart from ile matunda mlipewa na nyoka, kuna tu kitu nyoka aliwaambia.
Kuna kitu kingine mliongea na nyoka na mtuambiangi.
Ah, tuambia. Kuna kitu aliongea na nyoka.
Eh, hiyo siri, wanawake wako na siri sana. So
Wanawake wanaweza patana tu hivi na wakosane tu kimchezo na wakue maadui tu forever.
mwanamke anachukianga tu mwanamke with no reason. Wewe jaribu kutembea na demu yako na upate demu mwingine umsalimie na umwambie, "Eh, umepotelea wapi siku hizi?" Utasikia tu umekasirikiwa.
Unafika tu kwa nyumba, umepotelea wapi siku hizi?
Eh, enda usalimie hiyo kimwambia umepotelea wapi siku hizi.
Sasa hiyo ni topic.
Yaani wanawake
Na nyinyi kama mnajua hivyo, mbona mfanye hivyo? If at all you know your woman will get angry, mbona ufanye hivyo?
Sasa Becky, nikupite kwa sababu niko na demu yangu?
Ai, come on.
Nikupite sababu niko na demu. Hata sasa mimi nikiwa na demu yangu.
Labda pia akutrust, maybe pia ulileta character ingine ikafanya akakuwa suspicious, ndio maana akuamini.
Nikupite.
Oh, mapenzi kilio.
Mimi saa hii kuna mwanaume unaweza kuwa na yeye hata aende huku afanyiwe siwezi ogopa, na kuna mwingine hata ukiona hewe.
Huyu mama amewaka kuwaka sana.
Amefanya mpaka Becky.
Lakini mimi naonaje Becky akihama mahali anakaa? Nyinyi mnaona aje?
Becky ahame.
Mimi hata nimeboeka sasa, imefika mahali hata mimi nimechoka.
Becky ahame mahali anakaa.
Ni sawa. So mimi sina lingine, mimi nimesema thank you whichever time. Ama nam. Roll out tu. Leo uuzi kitu.
Leo. Watu wako na kaswende kweli? Kuna mtu ako na kaswende?
Eh?
Kuna mtu ako na kaswende kweli?
Waulize.
Eh? Okay, hii ni kwa niaba ya wewe uliye na kaswende kwa tabia zako potovu. Mimi nakuambia hivi, tuko na dawa ya kaswende. Kwa tabia yako potovu usijali, kama unapiga fanya kabisa, alafu after hapo utakuja tukununue dawa, tukupatie dawa, utapata dawa. So kama uko na shida za kujikuna, wanasemanga ati kujikuna na nini ingine,
Jikuna wapi?
Bora tu unajikuna. Mimi kitu alisema na ati siogangi, ndio maana najikuna kunanga. Mimi najikunanga. Mimi by the way, nimekuwa na shida ya kujikuna kuna. Nikienda kuoga ilifanya mpaka nikaogopa hata kuoga. Mtu alikuwa ananiambia kuoga tunakosana, kwa sababu najua after hapo ndaanza kujikuna kuna. So mimi ni Kitoa alinipatia dawa na mambo iko sawa.
Okay.
Na kaa uko na kaswende, gonoria
zote
na hizo zote namba iko pale chini. Na kama sasa turudi sasa kwa watu wengine, kuna watu wanakaanga Runda. Kama unakaa Runda na uko na real estates, shamba, hospitali na hoteli, any thing unataka tukuuzie, namba iko pale chini 0714 15 2208, na tutaweza kufanya biashara, advertise na sisi, biashara yako ikue kubwa. Na kama uko na magonjwa tofauti tofauti, namba iko pale chini bado 0742 56 43 18, tutaweza kuongea. Nasema thank you so much for your time, na wacha tu hope kila kitu itakuwa sawa. We are here with Becky, amekasirika mpaka nikaona red blood cells, green veins mpaka zikatoka.
Becky unakasirika.
Nani akasirika?
So, okay, Becky, take it easy. We shughulika kupeleka mtoto shule. Hii mambo yaishe. Na yaishe na yaishe. Mimi sina lingine.
Sasa ni next ni nini sasa? Unajua hata nashtuka.
Next hakuna. Mimi si kitu iko. Mimi hata mtu akiniambia ujinga kukuhusu. Na unajua kumachisha. Sikuwa Hata sio hiyo.
Juu ya hii na hii.
Hebu simama hapa.
Hata hii mavitu za shingo shingo.
Simama hapa watu waone na uambie hizi nguo nanunuanga. Simama.
Ah, by hata viatu.
Simama hapa. Director, anzia chini.
Unajaribu kufanya unataka kuona sasa watu waone nini?
Anzia
Ah.
Yes. Anzia chini, umeona? Yaani maua inaanzia chini, inapanda, inapanda.
Kuanzia kwa vidole. Red.
Mpaka hii ina match na nguo.
Hata mpaka mic.
Alafu watu wanasema ati mimi na Becky tuna date.
Mpaka mic. So tuachane na mambo kusumbua Becky. Becky, mimi na congratulate. Becky tumeachana, hata tutaki Sheila saa hii hapa. Sheila tu maybe ataonekana live. But kama kutakuwa na kitu ingine, Sheila aende shule asome. Mtoto asome na alinisikia. So hatumtaki hapa. Yeye akae shule asome na mambo venye yako. Mimi nimesema thank you whichever time you have been watching. At Kito Smart KE TV, timu ya nguvu. My true fan, my true people. Nimesema thank you na tupatane next time.
Bye bye.